Taarifa za huyu mtoto Amal ambaye amezaliwa Januari 9 mwaka huu 2024, na mimi nilizisikia kwa kutumiwa kwenye mitandao kwamba hospitali ya taifa imechelewesha rufaa ya huyu mtoto kwenda kupandikizwa ini. Sasa naomba nianze kwa kusema kwanza, ni kweli mtoto Amal tulimuona na tukagundua kwamba ana tatizo la ini ambalo halina matibabu mengine mbali na kupandikiza ini. Na hospitali yetu ya taifa na nchi kwa ujumla kwa sasa hivi hatupandikizi ini, lakini mchakato wa kuwa na hizo huduma za kupandikiza ini ziko kwenye hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo mtoto alifanyiwa utaratibu wa kawaida wa kupandikizwa, na mama mzazi wa mtoto alifahamishwa kwamba nani atatoa ini, kwa sababu huwezi kumpeleka India bila kuwa na mtoaji au dona. Na yeye alijitolea kwamba mimi ndo, kwa sababu ni mtoto wangu, mimi nataka kutoa ini. Mama akapewa maelezo ya kina kabisa kwamba wakati tunafanya huu mchakato wa mtoto kupelekwa, wewe kama mtoaji, wewe binafsi inabidi uchekiwe kwanza kwamba je, ini lako, afya yako kiujumla ipo sawa sawa, kwa sababu kwa hatua ya hospitali yetu kama hospitali ya taifa, kukuchukua wewe kukupeleka India alafu ifike India kwamba wagundue kwamba haufai kama mtoaji ini, itakuwa sio jambo sahihi sana. Nafikiri mama hakuridhika na hilo, aliona kwamba kuna ucheleweshaji sasa unaletwa. Ndio bahati mbaya hizo taarifa zikafikia kwenye jamii, na jamii bila kusikia upande wa pili zikaanza kuona kama hospitali inachelewesha. Kubwa tulofanya sisi, tuliendelea kumsihi mama lazima aje kwa ajili ya vipimo, na akafanyiwa vipimo vyote, na kama tulivyohisi, kwa bahati mbaya, kwa hali ya afya kwake aliyokuwa nayo sasa hivi, hawezi kumchangia mtoto wake ini, kwa sababu kwanza tulichomkuta ana uzito mkubwa, ana kitu kinaitwa body mass index kubwa. Ili uweze kuchangia ini, uzito wako unatakiwa kuwa chini ya body mass index ya 29. Vile vile ini lake limezungukwa na mafuta. Kwa hiyo itamchukua wiki 6 mpaka 8 aweze kupunguza uzito, aweze kupunguza mafuta kwenye ini ili aweze kumchangia mtoto. Sasa mathalan tungechukua hatua ya kumpeleka India, ina maana angekaa kule miezi 2 mpaka 3 kwa ajili ya kupunguza uzito tu, kwa ajili ya mafuta tu kupungua katika ini lake yeye mwenyewe lilomzunguka. Mimi nilikuwa naomba sana jamii kwanza kuamini hospitali yetu, kuamini wataalamu wetu, na bahati mbaya hatuwezi kuwa kila siku tunatoka kutoa maelezo kama haya, kwa sababu haya maelezo yote huwa tunawapa wagonjwa na ndugu kwa kina kabisa. Na rai yangu ingine kwa wagonjwa, ndugu wa wagonjwa, marafiki wa wagonjwa, ofisi yangu binafsi kama mkurugenzi mtendaji wa hospitali ipo wazi kabisa. Hukuridhika sana na maelezo uliopewa na wenzangu ambao ni wataalamu kama mimi, tafadhali njoo kwanza upate maelezo kwangu kuliko kwenda kwenye mitandao ya jamii. Inaleta taharuki ambayo saa zingine haina ulazima sana. Nimepigiwa simu nyingi kuhusu mgonjwa huyu, na kwa sababu ya ethics, taratibu zetu za kazi, siwezi kutoa maelezo kwa kila mtu.
Lakini kwa naomba kulisema tu hili. Kwa sasa hivi tumeomba ndugu, kama kuna ndugu mwingine anataka kujitolea ini la mtoto Amal aje, sisi tutawa screen tu. Lakini kama mtoaji ni huyu mmoja, ni kwamba atasubiri kwanza apunguze uzito, apunguze mafuta yaliyozunguka ini ili aweze kuwa dona stahili, na itakuwa ni gharama nafuu hilo kitu akifanyia hapa nyumbani kuliko kwenda kukaa nchi ya wageni na mtoto mdogo kusubiri uzito upungue. Kwa maelezo kiufupi na bila kuingilia kiundani tatizo la mgonjwa na hiki na kile, ni hayo tu. Na rai yangu mwisho kabisa kwa jamii yote kwa ujumla, tafadhali kila mtu atizame afya yake, kwa sababu kinga ni bora zaidi kuliko tiba.